Sijui nikuulize nini kwa sababu mara nyingi huwa tunazungumza mimi na wewe kila tunapokutana.
Yeah, kweli kweli.
Ndio maana napata ukakasi kwamba nikuulize kitu gani. Wewe unatamani nikuulize nini?
Vyote umemaliza. Hamna chochote unachojisikia wewe niulize.
Watu walikuona labda Mashavu leo kwa hivi ambavyo walivyokuja, labda angekuja na baby pembeni, maana ni usiku mwingi, si kawaida yako kuzurura kama hivi.
Eh, eh.
Yuko wapi?
Bebe wangu yuko kwa mpenzi wake.
Kwamba hadi leo.
Mpaka leo yeye yuko na mpenzi wake na inawezekana humo nikaingia nikakutana na mimi na mpenzi wangu mwingine. We never know.
Watu wanalalamika sana Mashavu, kwa nini inakuwa hivi ustaa kama huu bado hadi leo?
Mpaka leo yeye bado.
Shida kwamba unachagua sana au maana yake nini?
Hamna, sichagui. Huyo nilokopo naye ndo nashindwa kujigawa kwamba niende nibaki. Niko half half. Sometimes anakuwa yes, sometimes no. Kwa hiyo tunaenda kama vile upepo unavyotupeleka.
Siku mbili zilizopita nilizungumza na Chanuo kuhusiana na ile video ambayo alikuwa imetembea ya nyoka. Akajaribu kushauri, akasema kwa jinsi ambavyo Chanuo, kwa maana kwamba Mwamini pamoja na Binti Msumi alivyoigiza, wanastahili waongezwe mshahara. Wewe unasemaje?
Ni kweli kwa sababu kucheza na kile kiumbe sio kitu kidogo. Na mfano kwa mtu ambaye hajawahi kumuona sehemu yoyote, anaonaga tu kwenye TV. Unajua wadudu kama wale sio rahisi kuwaona kila siku. Kwa hiyo ikitokea umekutana naye, lazima kunakuwa na ule uoga fulani. Aongezewe mshahara kama inahitajika zaidi.
Wewe ungeweza?
Mimi ningeweza kwa sababu mimi napenda kujaribu vitu hatari. Hata alivyoletwa nilimshika. Mimi ningeweza kwa sababu na hiyo confidence.
Maneno yamekuwa ni mengi, watu wanavuka mipaka wakasema Binti Msumi huenda akawa mchawi kweli, maana kamzoea. Hujaisikia hiyo?
Wasimsingizie mama watu, hana hata huo uchawi, hana hata kidogo hana.
Nyoka analichezea.
Ni kama mimi, nasema ndo kama mimi kwa sababu gani? Kuna watu wengi wanajaribu zile hatari. Kwamba okay, ngoja nimshike itakuwaje? Kwa watu kama hao wapo wengi.
Lakini pale alivyoletwa kambini huwa mlielekezwa kwamba jinsi ya kuishi naye.
Kwa sababu ipo chini ya mtu. Hatuko nao sisi. Yuko chini ya mtu.
Lakini mimi naamini asilimia kubwa atakuwa anamuogopa, sio peke yako.
Wapo wengi wanamuogopa.
Haya bwana, twende ndani tukaenjoy. Mwa watu ambao wamefika leo kwenye usiku wa kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwa Tunda Man ni pamoja na mmoja katika wasanii ambao wanaonekana kwenye tamthilia ya Kombolela na zingine nyingi. Anaitwa Mashavu ambaye ni muuza karanga. Karanga zipo hapa, tafuna na Mashavu.
Huku sijaja nazo bwana. Sehemu kama hizi sio nzuri kuja nazo.
Lakini huenda kama unasema kujitangaza.
Ya, najua ila mtu akiniangalia tu anajua kwamba kuna biashara Tafuna na Mashavu.
Mtu akiuangalia anajua.
Yaani akiniangalia tu anakumbuka kwamba ana karanga zake zinaitwa Tafuna na Mashavu.
Anyway, tukio la kumbukizi wa kuzaliwa, siku ya kuzaliwa kwa Tunda Man, mtu anaweza akajiuliza kwamba Mashavu na Tunda Man mbona vitu vile tofauti? Kipi ambacho kimekusukuma ukasema wacha ni mimi niende?
Mimi nimealikwa kama walivyoalikwa wengine. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kumpongeza, kusikiliza mziki mzuri, hivyo tu.
Hauna ukaribu wote na Tunda Man?
Hapana. Hapana.
Ufahamiani naye?
Nafahamiana naye lakini sio ile ukaribu kama watu wengine. Nafahamiana naye.
Unatarajia nini sasa uende ukakione hapo ndani?
Mimi huku natarajia kusikia sauti, natarajia kuenjoy sababu leo ni siku ya weekend, ni muda wa kuenjoy hivyo.
Lakini nilikuwa sijakusifia, by the way umependeza.
Oh, thank you.
Nani kakuvalisha hiyo?
Rwanda Shine. Rwanda Shine.
Tangazo la bure.
Wanasemaga mapenzi ya mbali hayapo. Mapenzi ya mbali wanasemaga hayapo.
Mi kwangu yapo baby, na nampenda sana. Na yeye ananipenda sana. Yeah.
Hivi
Mtoto mwingine lini?
Soon. Mwakani msishangae nina mimba. Na mtakuja kunioji nyie.
Okay.
Yeah.
okay, hivi Chanuo, sasa hivi kuna wanaitaga girlfriend allowance. Umesema bibi wako yuko nje, waga anakupa kwa mwezi bei gani kama mtapenda kushare na sisi?
No comment. Ila ananipa hela nyingi sana na glow baby. Yeah.
Okay.
Ni Mnyamwezi sana.
Ni Mnyamwezi.
Ananihudumia, yeah.
Ah, umekuja tena kwa Wanyamwezi. Sisi tukazani utatafuta basi pasta, umeenda tena kwa Wanyamwezi.
Unajua maana Mnyamwezi?
Mnyamwezi ni mtu ambaye ana drip sana, anajiachia kijana kijana huyo.
Huyo ni kijana, afu ananihudumia.
Wanawake wengine watamtaka ujue.
Afu ajua nini maana ya mimi. Wamtake nani?
Si Mnyamwezi huyo.
Baby, kwani walikuwepo hapo mjini kipindi nipo kwenye ndoa? Kaniona mimi ninamfaa. Ikifikia wakati wa Mungu tunatakiwa tuachane, tutaachana.
Okay.
Ila naamini hatutoachana, nampenda sana na ananipenda.
Asante sana bwana, mimi nashukuru.
Thank you so much.